Naam, mtazamaji wa Trend TV, na niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kimetokea huko mtandaoni. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba Harmonize bwana hivi karibuni alitangazaga kuwa katika mahusiano na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Malaika. Kwa namna moja au nyingine, kama vile alidokeza kama anaingia kwenye relationship na mwanadada huyo, lakini kwa mujibu wa mashabiki wa Konde Gang bwana, walikuja juu kweli kweli na hawakupenda kabisa, hususan ABIKubanga ndiye mtu ambaye alijitokeza mstari wa mbele kupinga vikali mahusiano hayo ya Harmonize na huyu mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Malaika. Lakini tokea hapo ni kwamba Harmonize akaja akaweka clear kwamba ni mtu ambaye alikuwa anafanya naye kazi. Umeona bwana, lakini this time around ni kwamba Harmonize amerudi tena kwenye headlines ambapo amekuja kumtambulisha mwanadada mwingine ambaye huyu ni msanii mwenzie tunamfahamu kwa jina la Abby Chams ambaye ni moja kati ya very talented artist kwenye upande wa wadada hapa Tanzania. Sasa kutokana na hilo basi ni kwamba Harmonize bwana alikuwa nadhani yeye mwenyewe nadhani alikuwa anasubiria aone je, mashabiki wa Konde Gang watampokeaje mwanadada huyu kama mpenzi wake. Lakini kwa kifupi tu tunaweza kusema kwamba ABIGAL amekuwa verified au vipi bwana? Yani kwamba mashabiki wa Konde Gang wamemkubali ABIGAL kama mpenzi wa Harmonize, yani wamempokea kama shemeji yao, kutokana na kwamba hata ABIKubanga mwenyewe ameanza mpaka kusapoti kazi za ABIGAL. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kipindi kile ambacho Harmonize alivyotangaza kwamba anaingia katika mahusiano na Malaika, ABIKubanga ndo alikuwa wa kwanza kabisa kupiga vita mahusiano hayo. Lakini baada ya kutangaza kwamba anaingia katika mahusiano na ABIGAIL CHAMS, tunaona kwamba ABIKubanga amemaccept, amemzungumzia positively, amemwaga sifa nyingi sana kwenda kwa ABIGAL. Lakini pia kikubwa ni mpaka ameamua kumsapoti ABIGAL kuhusiana na achievement ambazo amekuwa akizipata. Kama hivi karibuni ni kwamba ABIGAIL CHAMS bwana amekuwa nominated katika tunzo za Trace Award kama best newcomer. Bwana. Kwa hiyo ABIGAIL CHAMS amekuwa nominated katika tunzo za Trace na ABIKubanga amekuja ameposti hapa akaandika kwamba tumsapoti kijana wetu ABIGAIL CHAMS ameingia kwenye tunzo za Trace Music Awards katika kategori ya msanii bora chipukizi, shemeji la taifa. Huyo ni ABIKubanga. Lakini hakuishia hapo, ABIKubanga ameposti interview nne ambazo ABIGAIL CHAMS amezifanya katika interview sorry, amezifanya katika media ya Clouds, ambapo humu bwana ABIGAIL CHAMS ameongea vitu ambavyo ni very smart. Of course madoido yapo akiwa kama binti mdogo, kuna madoido ya hapa na pale, lakini pointi alizokuwa anaongea zilikuwa zina make sense. Kwa mfano aliongelea issue ya yeye kuto kutengeneza shape. Umeona? Na hii bwana walimuuliza pale wakina Soudy Brown Clouds makusudi kutokana na kwamba Harmonize before alikuwa katika mahusiano na mwanadada ambaye inasemekana kwamba alikuwa ametengeneza shape au ni watu ambao wana mishape ndo wapenzi ndo wadada ambao Harmonize waga na prefer zaidi. So pale Clouds wakamuuliza je, ana mpango wa kufanya plastic surgery, kutengeneza mshepu na nini, ambapo ABIGAL akasema kwamba okay, yeye hana huo mpango, lakini wala hayuko against na hivyo vitu. Kwa hiyo mtu akijisikia kufanya akafanye, lakini yeye huwa haprefer zaidi kufanya plastic surgery. Kwa hiyo huyu ABIKubanga ameiposti hiyo akasema kwamba bwana, kumbe shemeji yetu ABIGAIL CHAMS hamjui hata Malaika. Of course ABIGAL bwana, kama kawaida yake akiulizwa mtu fulani alizungumza hiki, anasema huyo ndo nani simjui, kama the way ambavyo alivyosemaga kwamba TID hamjui. Kwa the same pia kwa upande wa Malaika, ABIGAIL CHAMS amesema kwamba Malaika hamjui. Kwa hiyo hapa ABIKubanga ameruka nayo hiyo na akaandika kabisa kwamba bwana, kumbe shemeji yetu ABIGAIL CHAMS hamjui Malaika. Mimi nilisema kabisa yule Malaika ni underground. Sema bosi Harmonize amecheza kwa step, huyu shemeji yetu wa raundi hii ana akili sana. Usimletee janja janja bwana, na anaonekana kabisa atakuongezea kitu kama ukiwa unamsikiliza. Kwanza kabisa msomi, hata ukimsikiliza anavyoongea tu yuko very bright and smart, yani Kiswahili ndio hakijui vizuri, sio Kiingereza. Kuna ABIKubanga ameandika hivyo, lakini pia hakuishia hapo. Katika interview nyingine akasema kwamba bwana, na posti hizi interview za shemeji yangu ABIGAIL CHAMS ili mjue kwamba shemeji yangu anafananaje kichwani. She is very smart. Alafu akamtagi pale ABIGAIL CHAMS Worldwide. Haya, hakuishia hapo, akaposti tena nyingine akaandika the same kwamba Madam Konde ABIGAIL CHAMS.
Worldwide, akamtagi tena. Lakini hakuishia hapo ABIKUBANGA, kwa jinsi ambavyo amemkubali ABIGAL kama shemeji wa Konde Gang, ni kwamba ameamua kurekodi mpaka video pia kuzungumzia vitu kadhaa kumhusu ABIGAIL CHAMZ. Nataka hapo msikilize ABIKUBANGA alichokisema kumhusu ABIGAL.
Anaitwa Abigail Chamungwana maarufu kama ABIGAIL CHAMZ. Nilikuwa najaribu kumfuatilia hapa bana details zake bana. Kumbe ni mzaliwa wa Kilimanjaro na amezaliwa 2003. Yaani kitoto kibichi kabisa bana, nasikia Bigi ndo mwanaume wake wa kwanza. Kitoto kibichi kabisa 2003, yaani vile vitoto vya 2000, na anaongea lugha zaidi ya saba. Kwenye Kiingereza kila mtu anajua kwa uwezo wa ABIGAIL CHAMZ kuongea lugha ya kigeni. Anaongea sana, umeshanaelewa? Yaani ni kitu ambacho kama amezaliwa nacho tu tuseme, umeshanaelewa bana. Kwa hiyo nimefuatilia bana details zake, nimegundua ana kila sababu ya kuwa na Bigi kwa sababu kuna engo nyingi ambazo wanafanana. Kwanza wote ni wasanii, alafu ana body type ile ambayo unaweza kusafiri naye ukaenda naye nchi yoyote na ukaeleweka kwamba umekuja na peace, umeshanaelewa bana. Alafu ana uwezo mkubwa sana wa kuimba. Unajua kama wenzetu kule wanapendaga sana vile vimili, kama unajua tena ukiangalia mademu wengi wa mastaa ndio wako na body type ile pale, umeshanaelewa. Kwa hiyo raundi bwana Bigi, tunaomba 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 umo bwana, usitoke bwana, umeshanaelewa. Mnafanana kila kitu. Kwanza raha mwanamke bwana, umzidi umri, kwa sababu ukiwa na mwanamke ambaye amekuzidi umri anakuwa anahisi unaweza kumtoroka muda wote ukatafuta vijana wenzako. Kwa hiyo mapenzi yenu yanakuwa fix. Uongo, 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 uongo. Lakini huyo Bigi natakiwa ukae umo umo. Haya bana, baadaye.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza ABIKUBANGA kuhusiana na mahusiano ya Konde na ABIGAIL CHAMZ. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza kusema kwamba wamemu accept au vipi bwana, na ametoa hizo sifa ambazo yeye ameziona kutoka kwa ABIGAL. Wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kama vile huyu hapa Sharo Aslam amekuja ameandika kwamba bwana uwe unamtaga ABIGAIL CHAMZ na mwanamuziki pendwa Harmonize. Umeona, kuna mtu mwingine anasema bwana alipo Bigi na wewe pia upo. Kwa sababu bwana wewe pumbavu sana. Kwa sababu bwana sasa shemeji yetu halali. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu anasema bwana hiyo Bigi anakula 2023. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu anasema bwana hapa sasa atulie kweli kabisa, na sisi pia mashabiki zake tumeisha mkubali. Umeona? Kwa mtu mwingine anasema bwana sana kabisa Bigi mwaka huu amepata kweli. Sisi kama Konde Gang team tuko pamoja na ABIGAIL CHAMZ. Umeona, hiki ndio nilichokuwa nasema kwamba hawa Konde Gang bwana wamemkubali ABIGAL kwa mikono miwili, tofauti na Malaika, nadhani unaelewa. So it is what it is. Ukiwa kama mdau na wewe pia, hebu zungumza jambo. Unazungumziaje hii couple? Unahisi kwamba kweli wanaendana kama the way ambavyo mashabiki wa Konde Boy walivyoamua kusupport couple hii au hawaendani? Weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.